Leo tuna jambo kubwa, tuna jambo muhimu, tuna jambo la kihistoria, jambo ambalo linakwenda kusimika Simba mpya ya miaka ya baadaye. Mbele yenu tupo na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, ambaye muda si mrefu nitampa kijiti hapa aje atupe dira baada ya Simba kumpata kocha mpya Abdelhak Benchikha. Lakini ninayo furaha kubwa hii leo kuwatambulisha kwenu kocha mpya wa klabu ya Simba ndugu Abdelhak Benchikha. Nyote mnafahamu ya kwamba tarehe 24 tulimtangaza rasmi kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Simba, na jana tarehe 27 majira ya saa 5 usiku akawasili Tanzania rasmi kuja kuanza kibarua chake. Na leo asubuhi amekuwa na kikao na bench la ufundi, kwa maana wale waliopo kazini na yeye pamoja na wale ambao amekuja nao kuja kuzungumza mawili matatu. Yeye mwalimu amewaambia mipango yake na malengo yake, na wale vile vile wakamueleza mwalimu Simba ikoje. Na baada hapo majira ya mchana mwalimu akawa na kikao na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, na hii imefanywa makusudi na kwa mara ya kwanza ili bodi ya wakurugenzi imueleze mwalimu historia ya klabu ya Simba, malengo ya klabu ya Simba, falsafa ya klabu ya Simba, maono ya klabu ya Simba. Ndio maana mchana wa leo kukawa na kikao kirefu baina ya walimu wetu wapya pamoja na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye mnamuona hapa amekuja na wasaidizi wake wawili. Amekuja na msaidizi wake ambaye atakuwa ni kocha msaidizi anaitwa Farid Zemit, na amekuwa naye katika project mbalimbali, na mafanikio ya Benchikha ni mafanikio ya Zemit kwa sababu wamekuwa kwa muda mrefu. Lakini vile vile amekuja na kocha wa viungo, fitness coach, ambaye ni Kamal Bojnane. Yeye vile vile wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja na kazi ya mafanikio. Kwa hiyo tumechukua package nzima kuja kutufanyia kazi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo muda si mrefu nanyi mtapata nafasi ya kumsikiliza Mwalimu Benchikha, naye awaeleze mipango yake na malengo yake kuelekea kwenye safari yake hii mpya ndani ya Simba Sports Club. Lakini mwishoni kabisa tuko na ndugu yetu Khalid Tamim ambaye yeye atakuwa akimsaidia mwalimu kwenye upande wa translation. Mwalimu anaongea Kiingereza pamoja na Kiarabu, lakini yuko very comfortable kwenye Kiarabu kwa sababu ni lugha yake mama. Kwa hiyo Tamim atakuwa akimsaidia mwalimu kwenye kutafsiri kutoka Kiarabu kwenda Kiswahili. Lengo letu kila Mtanzania apate kufahamu na kujua ujumbe ambao amekuja nao Mwalimu Abdelhak Benchikha. Na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha CEO wa klabu ya Simba aje atueleze kinaga ubaga juu ya ujio mzima wa Mwalimu Abdelhak na Simba sasa inakwenda kupiga hatua gani baada ya kumpata kocha mwenye wasifu, kocha mwenye sifa, kocha mwenye ubora, kocha wa hali ya juu kweli kweli. Na huyu ndiye anakuwa kocha mwenye nyadhifa kubwa katika makocha wote 16 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Abdelhak, welcome.
Thank you.
Yes. Coach na hatimaye mashabiki na Watanzania kwa ujumla kuweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea ama kinatokea katika mkutano wetu hii leo.